Karibu katika kesha la watoto na vijana. Kesha hili ni mkusanyiko wa visa mbalimbali kutoka katika Biblia. Masomo haya pia yanapatikana kupitia YouTube katika channel ya Kijito cha Uvuvio. Mungu akubariki. Yakobo achukua baraka za Esau, Mwanzo sura ya 28 na sura ya 29. Isaka alipokuwa mzee, macho yake yamepofuka, alimwita Esau mwana wake mkubwa na kumwambia, nimekuwa mzee wala sijui siku ya kufa kwangu. Akamwagiza achukue silaha zake za kuwinda, aende nyikani kuwinda na kumwindia chakula kitamu vile apendavyo, kisha amletee ili ale na roho yake imbariki kabla hajafa. Rebeka alisikia maagizo haya. Kwa hila akamwambia Yakobo kwamba amemsikia baba yake akisema na Esau ili amletee mawindo na kumfanyia chakula kitamu ili ale na kumbariki mbele za Bwana kabla hajafa. Rebeka akasema, mwanangu, sikiliza sauti yangu kama ninavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula na akubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia mama yake kwamba Esau ni mtu mwenye nywele nyingi za mwilini, baba yake anaweza kumpapasa na hivyo kuona anamdanganya. Akasisitiza kwamba atakuwa mdanganyifu na kujiletea laana na wala si baraka. Mama yake Yakobo akasema, laana na iwe kwangu na si kwako. Sikia sauti yangu tu na uende ukaniletee wanambuzi. Yakobo akafanya kama alivyoagizwa na mama yake, akaandaa chakula kitamu namna mume wake Isaka alivyopenda. Kisha Rebeka akatoa mavazi ya Esau mwanaye mkubwa na kumvika mwanaye mdogo Yakobo. Kisha akachukua ngozi ya wanambuzi na kumvika mikononi na shingoni, akampatia Yakobo kile chakula kitamu na mkate ili ampelekee baba yake. Yakobo akaenda kwa baba yake na kusema, babangu. Baba akaitika, mimi hapa, u nani wewe mwanangu? Naye akamdanganya na kusema, ni Esau mzaliwa wa kwanza, na kuwa amefanya kama alivyomwambia. Yakobo akamwambia baba yake aondoke akale ale mawindo yake ili roho yake imbariki. Isaka alishangaa kwamba imekuwaje mawindo siku ile Esau amepata mapema. Yakobo akamdanganya kwamba Mungu wa Isaka amemfanikisha. Isaka akawa bado na shaka na akamwambia Yakobo aje karibu ili ampapase. Alipompapasa alisema, sauti ni Yakobo, lakini mikono ni ya Esau. Isaka hakugundua kwamba ni mikono ya Yakobo yenye manyoya ya mbuzi. Basi akambariki. Kisha akamuuliza tena, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akajibu, ndimi. Akaomba aletewe karibu mawindo ili roho yake imbariki. Yakobo akamsogezea baba yake chakula karibu, akala na kunywa mzabibu. Baada ya kumaliza, alimwita Yakobo na kumbusu. Akamkaribia na akasikia harufu ya mavazi yake. Akambariki akisema, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu akupe umande wa mbingu na manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako wakusujudie. Atakayekulaani alaaniwe na atakayekubariki abarikiwe. Ikawa Yakobo alipokuwa amebarikiwa na babaye na kutoka mbele yake, Esau akaingia na mawindo yake akiwa amepika chakula kitamu. Akamwambia babaye akae na kula mawindo ili roho yake imbariki. Isaka alishtuka sana na kumuuliza, u nani wewe? Ndipo Esau akasema, ni mwanao Esau mzaliwa wako wa kwanza. Esau akatetemeka tetemeko kuu na akauliza, ni nani basi yule aliyetwaa mawindo akaniletea? Maana aliisha kula na kumbariki Yakobo. Hivyo baraka ilikuwa imeshaenda kwa huyo. Esau aliposikia hivyo akaangua kilio kikubwa, akajua kuwa mdogo wake mlaghai alikuwa amemfanyia hila. Esau akaendelea kulia na kumsihi baba kama ana hata punje ya baraka iliyobaki ili apewe. Isaka akajibu kwamba alikuwa amemfanya Yakobo kuwa bwana wake na kwamba ndugu zake wote watamtumikia. Isaka akamalizia na kusema, Angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unatoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa atakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka, na akawaza moyoni mwake kuwa baba yao atakapokufa atalipiza kisasi kwa kumuua ndugu yake. Rebeka alipopata habari hizi alimwita Yakobo na kumwambia makusudi ya Esau kumuua. Akamshauri aondoke mara na kukimbilia kwa Labani kaka yake, ili ghadhabu ya Esau ipite, asahau ubaya aliyotendewa. Rebeka akasema, kwa nini nifiwe nanyi nyote wawili siku moja? Kweli wazazi wanaweza kuleta chuki kwa watoto wao. Hata leo wapo wazazi kama Rebeka wanaofanya wanandugu wachukiane hata kuuana. Siku zile mzaliwa wa kwanza alirithi mali mara mbili. Jambo hili lingeendelea mahali pengine, na wasichana kwa kawaida hawana urithi, labda kule watakapoolewa. Rebeka akamwambia Isaka kwamba anamtuma Yakobo kwenda Mesopotamia, kule alipotoka kupata mke kwa kaka yake Labani. Isaka akamwita Yakobo na kumbariki na kumwambia asitwae binti wa Kanaani, bali aende kwa ndugu za mama yake ili ajitwalie mke. Akasema, Mwenyezi Mungu akubariki akuzidishie na kukuongeza ili uwe mkutano wa makabila. Akupe mbaraka wa Ibrahimu uwe uzao wako, pamoja nawe upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako, nchi ambayo Mungu alimpatia Ibrahimu. Maskini Yakobo, badala ya msafara kama ule wa Eliezeri alipokwenda kumtafutia mke baba yake, Yakobo alikwenda kama mkimbizi tu. Mungu alikuwa amesema mdogo atamtawala mkubwa. Kwa hiyo Yakobo angeacha Mungu atimize mpango wake badala ya yeye kuwa mlaghai. Yakobo alikimbia hasira ya kaka yake, akatoka Beersheba na kuelekea Haran. Alipokuwa anasafiri, alifika mahali fulani akalala. Hapo alitwaa jiwe na kulitumia kama mto, akalala usingizi. Usiku akaota ndoto, na tazama, aliona ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake kafika mbinguni. Akaona malaika wanapanda na kushuka juu yake. Ndoto hii ilionyeshwa kuwa Mungu ameweka ngazi na malaika ni wajumbe wanaotuunganisha mbingu na wanadamu. Akamwona Bwana amesimama juu ya ile ngazi akisema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi. Jamaa zote za dunia watabarikiwa, na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Kweli Mungu ni mwenye huruma. Tukiomba msamaha na kuwa na toba ya kweli kwa dhambi yoyote kubwa au ndogo, anatusamehe na kutupatia matumaini. Yakobo alikuwa anakimbia kutokana na kosa la udanganyifu aliloshirikiana na mama yake, lakini Mungu alimpenda na akaendelea kumwonyesha upendo wake. Yakobo alipoamka asubuhi aliogopa sana. Akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Akaona ni mahali pa kutisha na akapaita Bethel, maana yake nyumba ya Mungu. Asubuhi yake Yakobo alitwaa lile jiwe alilolalia na akalisimamisha, akaweka nadhiri, Mungu akiwa pamoja naye na kumlinda na kumpatia nguo na chakula katika njia anayoiendea. Basi akirudi kwa amani nyumbani kwa baba yake, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na katika kila utakachonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10, yaani zaka. Mungu